Muadh nani Abu Dharr amekushindani Abu Dharr. Kwa watu namna hiyo wapo. Msimshangae huyo alikuwepo midizini hapo. Huyo naye kapita tu na ndo tukabila hiyo. Kwa hiyo unaposema Uislamu kwetu sisi Uislamu ni katika uzani huo. Wallahi bwana Mtume mpaka kafa hakwenda kuikomboa ile nguo. Alikufa hakwenda kuikomboa nguo ya vita. Alipokwenda nyumbani kaangalia cha kupeleka akakuta hakuna, basi akarudi na ile nguo ya vita dile. Zile ni nguo za chuma zimesukwa. Ukivaa namna hii basi mtu akipiga mkuki panga inadunda tu. Alikuwa nayo bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaichukua akamwambia, ndugu yangu, nimeenda nyumbani kwenye hazina sikukuta kitu. Kwa sababu ya utaratibu wake huo wa kwamba hela ya kula leo anaitafuta leo. Sawa? Na hayazi. Ukisoma historia unakuta mpaka siku ile alipokufa alimuuliza Bi Aisha kuna nini ndani? Akamwambia kuna dinari 7. Akamwambia zitoe sadaka Bibi Aisha haraka. Aibu Mtume wa Mwenyezi Mungu kufa ndani yake kuna hela. Anamwambia Bi Aisha zitoe sadaka dirham 7 tu. Mtume anamwambia Bi Aisha zitoe sadaka haraka. Aibu watu kuja kusema Mtume wa Mungu alikufa na alikuwa kikabakisha dirham ngapi? 7. Na zile watu kubali. Taka ufe uachie watoto hela, ikibidi wale mpaka nao wape waziache. Unaona? Na zikipungua kidogo tu pressure. Dua kila zawia. Hazijesha hivyo, zimepungua ndio tunapofanya. Hata mimi za kwangu zikipungua sikubali. Nikubali kwa ajili gani? Lakini hiyo ndio suna ya Mtume. Sasa kwa watu wanaopenda suna, sasa suna nyinyi mnachagua nzuri tu jamani. So kila mtu sasa hivi mkutano msikitini, tushike suna za Mtume. Mtume Muhammad suna zake. Watu takbir! Allahu Akbar. Moja ya suna za Mtume ni umasikini. Suna kubwa ya bwana Mtume. Akiomba dua suna yake isije kaharibika. Allahumma ahini miskina wa amitni miskina wa ahshurni fi zumratil masakin. Iko kwenye Suna ya Tirmidhi. Na karibu zote suna ukiangalia utaikuta. Dua yake mashuhuri anaomba yeye. Anamuomba Mungu maisha yake akiomba hivyo. Na kanzu zake zina viraka. Kuwa na viraka kwenye nguo yako ni suna ya Mtume Muhammad. Kwa hiyo akija mtu akwambia suna ya Mtume, jamani. Sema na wenzetu nyinyi suna ya Mtume mliona hakuna isipokuwa kuwa na devu kubwa tu. Midevu yenyewe ya Kiafrika tuliokuwa nayo sisi. Wenzetu Waarabu ndevu zao zina rutuba. Sisi Waswahili videvu vyetu mtu kakazana hivyo, kakikazana kadiri kinapokuwa kikubwa ndio kinazidi kujifunga, inakuwa kama nani? Kama kibula shisha katani kilichochoka kile. Alafu humo ndani mna wadudu wamekufa wengi kweli kweli. Maana kinajifunga funga hakinyoki kama wale Waarabu wenzetu. Cha kwetu kinajifunga funga ngi, basi ndani sisimizi. Dumuzi wale wamekufa humo, wanaswali na mizoga lakini anadai suna Mtume. Upuzi mtupu. Suna ya Mtume sawa? Zingine ni hizo. Umasikini na kuvaa nguo zenye viraka ni suna ya Mtume. Na wallahi joho yake aliyokuwa akitoka kuwapokelea wafalme lilikuwa na viraka 12. Eti hilo ndio joho jipya. Akisikia kuna mfalme anakuja kumtembelea, si mtu mkubwa mfalme, unataka kutoka na wewe kidogo uonekane kidogo umependeza, basi hiyo joho la kupokelea wageni lina viraka 12. Viraka 12. Mwambie shehe leo. Sawa? Bwana, unaonaje ukifanya sunna ya Mtume? Uweke viraka kadhaa kidogo. Mtagombana mpaka nyumbani kwako haji na kwake ukenda na kufukuza. Ananiambia tungo zangu ziwe na viraka bwana. Pumbavu gani? Ulisema tushike sunna ya Mtume. Hivi kwani unapofikiri Mtume hakuwa na maswahaba mabilionea ambao kwa wao tu uwezo waliokuwa nao, angekuwa anataka asivae nguo yenye viraka maisha yake asingevaa? Bwana kina Abu Ubaida Alifika mahala anasema Mungu alinipa riziki mpaka nikadhani anataka kuniadhibu kupitia riziki. Abu Ubaida Amr ibn al-Jarrah anasema Mungu alinipa riziki mpaka nikadhani Mungu anataka kuniadhibu kupitia riziki. Wenzake wanamuuliza kwa nini? Anasema wallahi sijatoa milioni 1 isipokuwa kabla halijazama Mungu atanipa milioni 2. Maisha yake, historia yake iko hivyo. Akitoa sadaka milioni 1 basi jua kabla halijazama atapata hizi. Kwa hiyo akitoa 2 kabla halijazama anapata hizi. Akitoa 4 kabla halijazama anapata ngapi? 8. Utaratibu ni huo maisha yake yote. Mtume angekuwa anataka kuvaa nguo za thamani sana kwa sahaba wake mmoja huyu tu, hazingepatikana? Hapana. Radhi almaskana, karezia umaskini bwana Mtume. Sufi huyo, sawa? Huyo ni sufi bwana Mtume sasa. Sufi ndio yuko hivi. Si unapotuona hivi, sisi tunatafuta baraka ya masufi, sisi sio masufi eti. Ukiangalia kimakini, sisi tunatafuta baraka, nitamasaki na vizuri. Tunashikilia kanzu wanapotembea nyuma huku, ili akigeuka nini wewe? Usemi. Sorry. Lakini sufi hapa. Wewe wacha mchezo wewe. Ibrahimu bin Adham anasema makastu 30 yawman la ta'ama fi batni wala qatrata ma'in. Siku 30 tumbo langu halina chakula wala sijaonja tone la maji. Ibrahim bin Adham sufi huyo. Usijue ukaiga, ukikaa siku 7 tu hapa watu watakuwa na kuzunguka wasoma albadili wanafikiri umepata jini, kumbe njaa. Sasa hayo maisha alikuwa akiishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo alichukua nguo yake akapeleka. Shika ndugu yangu. Unaona? Siku nikileta hela, sawa, nitakuja kuikomboa. Mpaka kafa haje ikomboa. Unaona? Mayahudi huyu yeye mwenyewe siri yao yani wala hakuna mtu ajuaye. Lakini yeye ndo aliileta kwa Sayyidina Abubakar Siddiq. Ndio watu wanajua. Kaje jamani, kiongozi wenu nani? Sasa hivi kiongozi wetu ni Abubakar Siddiq. Yuko wapi? Bwana, habari yako? Si jambo. Karibu baba. Asante bwana, rafiki yangu alivyoondoka aliniachia hii rehani. Wanaona kweli ni nguo ya vita bwana Mtume sasa. Ambia Sasa jiulize. Hivi Mtume alikuwa anatufundisha nini? Hivi kweli Mtume kwa hali aliyokuwa nayo na wafuasi waliokuwa wakimpenda vile, ilikuwa ni mtu wa kwenda kukopa kwa Yahudi? Hebu jiulize kwenye kichwa chako. Ana vijana ambao akiwaambia nitafutieni kitu fulani dakika moja kishapatikana. Nini kilichofanya akakope kwa Yahudi? Anatufundisha jinsi ya kukaa na watu wasiokuwa Waislamu wenzetu. Anatufundisha nini? Jinsi ya kukaa na watu wasiokuwa Waislamu wenzetu. Muamala, namna ya kukaa na watu. Muasharatul khalq, namna ya kukaa na viumbe. Leo mtu ananyanyuka anakuambia kamata wawe wa akili matope. Wewe mtume wako ndo alikuwa anakopa kwao vitu. Anaweka rehani nguo zake. Sawa? Ameshangaa sana Abubakar Siddiq. Alikopa kwako asema akachukua pishi 30 za ngano akaniwekea rehani. Sasa bahati mbaya Mungu kamchukua kabla hajarudi tena kunirudishia hela ili nimrudishie nguo, lakini mimi kwa namna tulivyokaa vizuri na Mtume Muhammad, basi nguo hii nimerudisha, na wallahi simdai Mtume wa Mwenyezi Mungu. Alisilimu huyu bwana wakati wa Sayyidina Abubakar Siddiq. Alipoona adabu ya Mtume namna anavyokaa na watu wasiokuwa Waislamu. Sasa wewe unataka uwaue, saa ngapi watakufuata uwafundishe dini? Mtu sasa hivi unapishana njiani, bwana salamu alaykum, wewe Muislamu mwenzake hivyo. Lakini eti kisa wewe hujakata suruali yako ishie magotini huko na huna ndevu ili kama beberu, basi ndio ushamuuzi. Bwana salamu alaykum na wewe. Hataki eti kupokea salamu yao, na akafundishwa hivyo. Akakusalimia usijibu. Hakuna dini ya hivyo. Mshaelewa na nyinyi? Msemo nafuata fuata mikumbo tu. Thumma tubakahu, kisha akakifunga kile kifua. Thumma khatama baina katifai, halafu akapiga muhuri katikati ya mabega ya bwana Mtume. Bi khatamin nubuwa, muhuri wenyewe unaonyesha kwamba huyu ndio mwisho wa mitume. Mwisho wa mitume umepigwa katikati hapa ya mabega.
Ulikuwa unaonekana, maswahaba wote wanakuambia alikuwa akikuonyesha hivi unaonekana muhuri wazi kabisa. Watu Mungu anawapenda rafiki yangu. Wewe ya kwako siku hizi ukipigwa, hata ukipigwa sasa hivi inafutika sasa hivi. Yeye kapigwa ta muhuri na haufutiki kamwe, na kila siku mpya kabisa. Oga fanyeje? Umeota yani ule muhuri. Thumma atabil buraki, halafu akamleta buraki musrijan muljama, ameshapambwa matandiko, kesha tandikwa matandiko, halafu ameshavikwa hatamu kama farasi au nini, ana vitu anawekwa kwenye mdomo vinaingia hapa, anakamata, halafu vinapita kichwani viwili, yani ukishika zile ndo unakaa unatamakani juu ya mgongo, halafu ile ndo kama unamuongozea yani. Unaona zinaitwa lijam. Wa huwa dabatun abyad, na mnyama huyu ni mweupe, tawilu mrefu, fawqa alhimari, anamzidi punda, duna albaghali, lakini hajafika urefu wa nyumbu. Yadau hafirahu inda muntaha tarafa, unyayo wake unakanyaga pale jicho lake linapoona. Hiyo ndio spidi yake ya kwenda huyo mnyama huyo, hiyo ndio spidi yake ya kwenda. Yaani macho yake yanapoangalia sawa, basi ndio kwacho inakanyaga hapo. Mwendo sio wa kawaida huo mjomba. Unaona? Yaani yeye akiangalia macho namna hii, kama yataangalia Dar es Salaam, basi akiinua mguu juu unatua Dar es Salaam. Mutaribul udhnain, masikio yake yanacheza cheza sana, yanapiga piga baba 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 baba. Idha ata ala jabalin irtafat rijlahu, anapopanda mlima miguu ya nyuma huwa inaongezeka urefu. Special huyo ni special. Naona hatakiwi kumsumbua mtume, sio kwa sababu eti anapanda mlima ndo mtume akae hivi, au kwa sababu anateremka ndo mtume aweko hivi, hapana. Hapo mgongoni kwake mtume amekaa katulia. Anapopanda mlima miguu ya nyuma inakuwa mirefu, kwa hiyo mtume anakuwa kwenye level moja. Anapoteremka, wa idha habata irtafat yadahu, anapoteremka miguu ya mbele ndio inakuwa mirefu. Kwa mtume anabaki kwenye level moja. Lahu janahani fi fakhidhai, ana mbawa mbili ziko upande wa mapajani, huku kwenye mapaja ziko mbawa zimeota hapa. Ya hafizu bihi marijlai, zinatia nguvu ile miguu yake kuchupa kule. Fastasaba alaihi, akafanya uzito kidogo kupandwa na bwana mtume. Kwenye Sahih Bukhari kule ndo fawadha Jibril yadahu ala mirfaqihi, hapa shingoni kwa juu Sayyidina Jibril aliweka mkono wake pale juu akamwambia Abi Muhammad safari hakaza. Sayyidina Jibril anamwambia, akafanya uzito kidogo, ile bwana mtume kumsogelea, sio? Pana historia kidogo iliyopelekea kufanya hivyo. Huyu mnyama alichukuliwa peponi ili aje apandwe na bwana mtume Muhammad, na ndio maana unamuona na maajabu ajabu hivi. Kwa hawa punda unaofuga we nyumbani kwako, hata ungekuwa wali hawafanyi hivyo ngo. Woke punda fuga punda wako hapo au farasi ukafuga, usije ukajifanya nayo ndakupanda jabali mlima Meru eti atanyooka hizi nini, tutakuokota tutakuzika tu. Huyu kachukuliwa peponi special. Sasa pana kisa hapa, Sheikh Wadura Nasihin kakisimulia vizuri kwamba hawa wanyama kule peponi walikuwa sio huyu buraki peke yake, sio buraki mmoja. Hata huyu Sayyidina Jibril alipoambiwa aende peponi akamchukue huyu mnyama amletee Mtume Muhammad, kwamba nenda peponi kachukue farasi umletee Muhammad, leo ana safari mumlete mbinguni. Basi alipofika kule alidua, kwa sababu kakuta kumbe huyu farasi wenyewe sio mmoja, Kakuta 50,000. Sayyidina Jibril alayhi salam. Pana kisa kingi cha kuna ibara za kisa kuhusu safari ya Miraji ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ilo kilichopelekea safari. Wanachuoni wengine wanasema ilikuwa ni mjadala ambao ardhi na mbingu zilifanya. Siku moja ardhi iliambia mbingu, mimi ni bora kuliko ni wewe. Mbingu ikasema hapana, mimi ndio bora kuliko wewe. Kwa nini? Sasa huku sasa ndio maskanul budara wasulaha wal atqiya wala huku. Wewe unasikia peponi wa ardhi iko huku, huko kwako hamna, huko kwako kuna moto chini, huko kwako iko jahannam. Unadhani pepo iko wapi? Iko huku. Wanakaa watu wema, wewe hukai isipokuwa na mijitu mibaya, tunasikia ardhi. Mjadala huo. Ardhi ikaambia sawa, wewe usichoelewa ni kwamba hao watu unaosubiri waingie peponi huko wanaanzia huku. Nani bingwa sasa? Tena nikwambie kitu, huku sasa mbora wa viumbe wote hata hao wa mbinguni hawaingii. Niko naye hapa anaitwa Muhammad. Yeye sasa ndio anaofundisha watu kuswali, Mungu afurahi, alafu waje huko. Utangoja sana rafiki yangu. Wanachuoni wanasema hivyo katika sababu vilivyopelekea Mungu anafanya sababu ya kila kitu, anafanya sababu. Waja'alna likulli shay'in sababa. Kila kitu tumekiwekea sababu, hizo ni sababu. Ardhi pale ilishinda mjadala sasa. Mbingu itajisifu nani sasa? Inna ashrafa khalqillah wa afdalahum inda Allah wa arfahum dhikran wa alahum maqaman yamshi ala dhahri Muhammad. Ikajida yari. Leo habari mbingu, una mtu kama huyo? Mbingu jali. Hiyo pepo yako yenyewe unalingia kwa sababu imetengenezwa aje akae huyu jamaa. Kama ingekuwa so huyu sangine singeumba kabisa. Kuwa na adabu mbingu. Ada. Hii ndio nafasi ya Mtume Muhammad katika viumbe wa Mwenyezi Mungu, ndio nafasi yake. Wallahi wanavyomchukulia viumbe wengine wa Mwenyezi Mungu sio sisi tunavyomchukulia. Yaani sisi tumepewa mtu hatumjui. Ule mlima Uhud alikaa siku moja yeye pale na Sayyidina Abubakar Siddiq, akakaa na Sayyidina Uthman, akakaa na Sayyidina Umar. Ule mlima Uhud. Basi hii kasa jabal. Ule mlima ulitetemeka. Mlima akaupiga na mguu. Usku ya Uhud. Tulia tulia Uhud. Fama alayka illa an-nabiy was-siddiq wa shahidai. Juu yako leo hakuna isipokuwa mtume wa Mwenyezi Mungu na yuko as-Siddiq Abu Bakar na mabwana wawili watakao kufa mashahidi. Hadithi nyeupe nzuri kabisa, haina tatizo hata chembe, imenyoka ya bwana mtume. Hapo watu zangu, mtume alikuwa hajui ghaibu. Mtume alikuwa hajui ghaibu. Kuna lijinga moja nimeona siku moja sema hata jambo la dakika 5 mbele mtume alijui. Huyu anaitwa Pimbi, ni Pimbi tu. Mtu mwenye akili anashindwa kujua kitu kidogo hivi. Fama alayka illa an-nabii wa siddiq wa shahidain. Mtume anauambia mlima Uhud, tulia tulia rafiki yangu, juu yako leo yuko mtume wa Mwenyezi Mungu, yuko as-Siddiq Abu Bakari na mabwana wawili watakao kufa mashahidi, Sayyidina Umar ibn Khattab na Sayyidina Uthman ibn Affan. Sawa? Mtume anajua kama mabwana watakufa mashahidi kwa makumi ya miaka kabla ya tukio halijatokea. Alafu mtu anasema mtume alikuwa jambo la dakika mbele si tano hajui. Dakika 5 mbele si jambo la dakika 5 mbele mtume alikuwa hajui. Elimu anajifundishia chooni. Unatakiwa usomee elimu chuoni. Ukitoka uwe mwanachuoni. Ukisomea chuoni ukitoka unakuwa nani? Mwanachuoni. Wanachuoni, hao wanachuoni.
Kitu kidogo namna hii anashindwa kujua. Marra bi qabrai, kuna mahala akapita na maswahaba yake, kakuta makaburi mawili, akasema amma hadhani yu'adhabani fi qabrihima, watu wawili hawa wanaadhibiwa katika makaburi. Amepita, kapita makaburi kakuta, akasimama akaambia maswahaba zake mabwana wawili wanaadhibiwa katika makaburi yao. Bado unasema hajui? Iko ghaibu ambayo Mwenyezi Mungu kajiwekea mwenyewe tu kwamba wala yaalamu illa Allah, yeye tu ndo anayejua iko, lakini ghaibu hii ni mustaqil. Sawa, kaiwekea kabisa mazingira ni ya kwake tu. Ziko ghaibu ambazo kawafungulia viumbe wake wajue, mmoja mmoja ndio kama hiyo hapo, mmoja ndio kama hiyo hapo. Inakuwa ndo katika alama ya ucha Mungu wa mtu na ubora wa daraja yake mbele ya wenzake. Mlima ule ukatulia. Sawa. Sasa nini man? Wanakwambia ihtaza farahan biman alahu, furaha ya kuona nimebeba mtume leo, mtume kanikalia, ndio furaha ya ule mlima. Allahu akbar! Leo furaha iliyoje, mtume kakaa juu yangu na Abubakar. Basi ule woga na adabu, ile ni adabu. Unajua kitu adhimu ukiambiwa kibebe, sawa, chunga hicho kitu, kitu adhimu chenye heshima kubwa, ukiambiwa kibebe chunga, unatetemeka Sasa mlima kuona umembeba mbora wa viumbe wa Mwenyezi Mungu Muhammad, yuko na Sidiki, yuko na Al-Faruq, yuko na Dhunnurain. Mlima kwa heshima na adabu umepata woga, unatetemeka. Farahan biman alahu, unafurahia mabwana wale ukalia juu. Mtume akamwambia tulia, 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 tulia rafiki yangu, usijali, tuko jamaa zako, marafiki tu, mimi mtume na Abubakari na mashahidi wawili watakao kufa mashahidi, mabwana wawili watakao kufa mashahidi. Na akasema mtume, Uhudun jabalun yuhibbuna, huu mlima unatupenda sana sisi. Aliwaambia Uhudun jabalun yuhibbuna, mlima huu unatupenda, wanuhibbu, na sisi tunaupenda mlima Uhudi. Mlima mapenzi yake juu ya Mtume Muhammad na furaha yake kukaliwa na bwana mkubwa huyo, umetetemeka namna hiyo. Leo mtume anatajwa, moyo wa mtu hauna hata dalili ya kuonyesha kwamba kata sallallahu alaihi wasallam. Na nyinyi mtafanya kama Wahabi. Sasa ndivyo ilivyokuwa. Kwa Jibril alipokwenda peponi, farasi wale kawakuta ni 50,000. Na wakati Mungu anamtuma yeye hakujua kama ataenda kukuta wote hapo. Kwa hiyo akadua sasa. Wale farasi wamefurahi sana, si peponi wapo, wanaruka ruka, wanakunywa, wanashereheka. Lakini Sayyidina Jibril sasa akachanganyikiwa, nimchukue yupi? Akamuona mmoja kakaa chini ya mti wa peponi, lakini machozi yanatiririka hayakatiki, mpaka amekonda, hayuko na mwili mzuri kama wa wenzake. Akamwendea yule farasi, akaambiwa, mashanuka, una nini wewe? Humpeponi, sehemu ya raha, sehemu ya starehe, sehemu ya burudani, huna furaha wakati wenzako wamechangamka nini? Yule farasi akamwambia, miaka 50,000 nyuma kabla ya leo tulipigiwa mnada hapa, tukaambiwa kuna siku moja mwenzetu mmoja atakuja kufuatwa, atachukuliwa akapandwe na mbora wa viumbe wote wa Mwenyezi Mungu Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Farasi anamwambia Sayyidina Jibril, sasa mimi nimewaza siku hiyo ikifika, wenzangu, hii sherehe yote unaiona, nitaongea siku hiyo. Anamsimulia hii sherehe unaiona hii ya wenzangu nitoka siku hiyo tulipoondoa habari, wote wamekurubua, kila mmoja anafurahi. Tutachukuliwa tukapandwe na bwana mtume, tutachukuliwa tukapandwe na mbora wa viumbe, tutachukuliwa tukapandwe na mpenzi wa Allah ambaye katika wapenzi wake hakuna anayempenda kama huyo Muhammad. Hii sherehe unaiona yote ndio hiyo, lakini mimi ninachowaza, Huyo mtu hawezi kupanda farasi wote 50,000 kwa siku moja. Ina maana atakuja kuchukuliwa mwenzetu huyu. Hichi kilio changu ninalia, je, nisipochukuliwa mimi? Huyo farasi anacholia, siku ikifika nisipochukuliwa mimi, ya Rabbi, ndio ninacholia. Naomba Mungu siku ikifika nichaguliwe mimi. Jibril akamwambia umepata dua yako. Na ndio leo safari yenyewe, na ndio nimekuja kuchukua, na wewe ndio muwafaka. Sasa jaribu kupata picha ili tukio ambalo alilisubiri ufarasi kwa miaka 50,000. Sawa? Leo karata imemwangukia yeye. Sawa? Ile sherehe yake ilikuwaje mwilini, moyoni, kwamba kitu nilichokuwa nikikililia kwa miaka 50,000 leo Mungu kasikiliza, nimepata, na kwenda sasa kumchukua Bwana. Hicho ndio kilichomfanya Mtume alipomshika aruke. Ile istisaabu sio ujeuri au ukorofi, hapana, ni kusisimkwa, kunaitwa kusisimkwa. Kwa wale watu wazima peke yao, lakini nyinyi watoto mkijidai mnajua mtakuwa wanafiki. Watu wazima wanapokuwa chumbani na wake zao, watu wazima wanapokuwa chumbani na wake zao usiku wakati wa burudani, ile umelala kidogo, basi ukimshika mke wako anaweza kufanya kama visa, akamwambia sitaki bwana. Usifikiri kakataa mshamba wewe. Yaani ile ndio inanogesha hadhara. Ndio alichofanya yule farasi. Wewe umemsubiri mtu miaka 50,000. Ukiomba dua unalia usiku na mchana. Leo ndio huyu mbele ya macho hapo. Unafikiri ikoje? Yaani sio. Ndio maana ile raha ile mtume alipomsogeza, sio. Ndio Jibril akamwambia, bwana. Alimwambia fa wallah ma rakibaka khalqun afdalu ala Allah minhu. Jibril anamwambia mtume nani farasi, tulizana bwana. Wallahi nakuwa pia hujapandwa na kiumbe ambaye ni mbora kwa Mwenyezi Mungu kuliko ni Muhammad. Tulia, acha vita kwa. Fastaqim. Sawa. Fawada Jibril yadahu ala ma'rifati, hapo sasa. Hapa shingoni hapa juu. Thumma qala ala tastahi ya Burak, huoni aibu wana acha visa? Fa wallahi ma rakibaka khalqun akramu ala Allah minhu, hujapandwa na mtu bora kwa Mwenyezi Mungu kuliko ni Mtume Muhammad. Fastahia. Hapo ndo akaona aibu sasa Buraki, akaona aibu. Hata arfadha arqan, mpaka akabubujika jasho Buraki. Waqarra, akatulizana hata rakiba, mpaka mtume akampanda. Wakanat al-anbiya'u tarkabuha qabla, na kuna mitume walipata kupanda Buraki kabla ya Mtume Muhammad. Si kwa safari za mbinguni, Safari ya mbinguni aloienda akiwa hai kabisa hajafa ni Mtume Muhammad. Wenzake wamesubiri wafe kwanza ndo waende huko. Mtu aliyokwenda na kiwiliwili kabisa nyui, alafu karudi ni Mtume Muhammad peke yake. Tangia mwanzo dunia imeanza mpaka itakwisha kwa utaratibu huo. Ukimwona umekaa na mtu sasa hivi naye kakaa kwambia jana nilitoka mbinguni bwana, muwashe makofi muongo. Unajidai nawe una miraji. Said ibn Musayyab anasema huyu ndiyo mnyama ambaye Nabii Ibrahimu alayhi salam na yeye pia aliletewa mnyama kama huyu kumrahisishia safari, kwa sababu najua Nabii Ibrahim alikuwa akijenga ule msikiti wa Maka, lakini alikuwa haishi pale, alikuwa anaishi Palestina. Angalia visa vya mitume sasa. Alikuwa anajenga ule msikiti, sawa, lakini kuishi anaishi wapi? Kwa hiyo Mungu akamtafutia wepesi, maana kama ingelikuwa ndo ategemee farasi wa kwetu hao, huo msikiti ungeisha baada ya miaka 1000. Yaani wewe kila siku utokege tu tu tu, utoke hapa labda mpaka Tanga, sio? Unafika saa ngapi na farasi? Mpaka ujenge urudi. Kwa hiyo alipewa mnyama kama huyu. Akimkalia tu yuko Maka, anajenga ikifika jioni yuko Palestina. Ilikuwa ni hivyo. Kwa hiyo naye alikuwa na wake, alipata kumpanda akimsaidia kwenye mambo yake.
Fantalaka bihi Jibril, basi Jibril akaondoka na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa huwa yaminihi, na hali ya kuwa amekaa kuliani kwa Mtume, wa Mikailu yasari, na Mikailu amekaa kushotoni kwa Mtume. Na Ibn Sa'di anasema wakana al-akhidhu bilikabi, vile vipandio. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam sio ufanye fanye kama mimi na wewe tu, unarukia rukia tu ovyo. Vimeletwa vitu kabisa vya kupandia, apande hapo alafu ndo apande juu ya buraki. Sio mletee tu mtu mzee bismillah ya. Sasa baada ya kupanda bwana Mtume, vile vipandio aliovishika alikuwa Jibril alayhi salam, wa bizimami alburaki, lakini zile hatamu za kumuongozea yule mnyama kwamba sasa hapa kata shoto kata kulia, zilishikwa na Mikail alayhi salam. Faqala lahu Jibril fasaru, wakenda hata balaghu ardan, mpaka wakaifika ardhi dhata nakhalin, ina mitende mingi. Waliruka wakawa hewani, wakafika sehemu wakaiona ardhi ina mitende mingi. Faqala lahu Jibril, Jibril akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, inzil fasalli hahuna, shuka sali hapa. Fafaala, basi Mtume akafanya hivyo. Thumma rakiba, halafu akapanda. Faqala lahu Jibril, Jibril akamwambia atadri aina sallaita, unajua umesali wapi? Faqala la, Mtume akasema sijui. Qala sallaita bitaiba, hapo umesali panaitwa Taiban, ardhi takatifu, ardhi nzuri. Wa ilaiha almuhajara, hapa utakuja kuhamia. Mtume alishajua kuwa Maka atakuja kuhamia siku nyingi. Sababu gani zitafanya nije huku? Ndio kamwachia Mungu. Lakini Jibril alishamwambia hapa utakuja kuhamia. Fantalaka alburaku yahawi bihi, Buraki aliondoka akiporomoka mwendo. Yadau hafirahu haithu adaraka tarfi, pale ambapo macho yake yanaona unyayo wake unawekwa hapo. Safari yenyewe staili ndiyo, na taratibu yake ndo kama ile uliona. Akipanda mlima miguu ya nyuma inakuwa mirefu, anapoteremka ya mbele inakuwa mirefu. Bwana Mtume anakaa level moja namna hii. Hakuna safari nzuri kama. Yaani hiyo ni kuliko ni luxury kuliko ndege. Hata hii midege unaona tunapandaga hii. Kuna wakati linakufanyia visa huko utaona watu wanatoleana macho tu. Aliendagi mtindo mmoja. Mara unaona labda ndo tunateremka, mara kidogo imezidi, inatetemeka, sikia subhanallah. Subhanallah. Woga tu. Mara inakaa sawa. Hizo ndo zako tu sisi. Hii basi tunaopanda hapa ndo luxury, yani umepanda luxury Yutong. Ndo tumepanda hivyo. Basi we ndo luxury yote. Lakini katu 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 mpaka unafika Dar es Salaam, jamani tengenezeni maji nikande kiuno kidogo. Lakini Mtume hapana namna hiyo. Yeye katulia kabisa namna hiyo. Faqala lahu Jibrilu inzil fasalli hahuna, akamwambia tena shuka sali hapa. Fafala thumma rakiba, akafanya kisha akapanda. Faqala lahu Jibrilu atadri aina sallaita, akamwambia unajua umesali wapi? Qala la, akamwambia hapana. Qala, akamwambia sallaita bi Madiana inda shajarati Musa, umeswali Madiana, mahala ambapo upo mti wa Nabii Musa alayhi salam. Kwa vile ratiba yetu ni kukesha, kila kitu chetu tunakifanya kwa ukamilifu, si ndio? Tunaizungumza shajarati Musa, au sio?
Naam.
Simesema tunakesha? Mimi nishasikia kauli yenu. Kwa mimi naizungumza shajarati Musa. Mradi mpaka tukeshe tu. Atakayedai ukisema labda masaa matatu manne tutaondoka, utuambie Mtume aliondoka masaa hayo. Miraji za siku hizi nazo, miraji unaikuta msikitini inaanza magharibi mpaka saa 2. Tena watu wana hasira kweli kweli, wanasheka kaka hacheki na mtu. Hizi fulani hauna akibaka atadia swala itaomba Madina hapo. Wala Inshallah akbar Allahu akbar, hajamaliza. Fatiha.
Mungu atubariki sana akishasali hao. Sasa siku hiyo saa mnaondoka nyinyi, mtume alishaondoka kweli. Kwa mnafuatia kisa gani sasa? Si uenda mtu. Hatuwasemi kuwa ni watu wabaya wala wamekosea, hapana. Hiyo ni rai yao na sisi hii ni yetu, lakini sisi tunaona afadhali twende hatua kwa hatua na mtume wetu sala sala. Alafu ujira Mwenyezi Mungu naotoa. Amwambia umesali Madiana, mahali ambapo upo mti wa Nabii Musa. Huo mti umeitwa Nabii Musa kwa ajili gani? Ndio kitu tunachoangalia. Mti umeitwa Nabii Musa kwa ajili gani? Umeitwa Nabii Musa kwa sababu Nabii Musa alayhi salam alifanya vituko huko Israel, nani Misri. Hadithi yake ni ndefu sana. Pale Misri palikuwa na mfalme anaitwa Firauni, mashuhuri jina lake. Hata watu siku hizi wakitaka kukutukana hivyo. Ukimuuliza anakuambia Firauni we. Sasa kama hujui Firauni ni shauri yako, lakini kisha kutukana. Ndio matusi watu wa siku hizi. Si wasikii tu wakitukana Hamana, nalo tusi pia sijui kwa nini. Kuna Firauni wamemchukia sana. Kuna mfalme.